Spika, ajira za serikali zinatekelezwa kwa kuzingatia sera ya management na ajira ya mwaka 2008. Kwa mujibu wa aya ya 4.2 aya ndogo ya I ya sera ya management na ajira katika utumishi wa umma inaelekeza kuwa ajira ya kwanza, yaani entry point, hususan kwa wale wanaoajiriwa kwa cheo cha kuanzia kwenye miundo, itafanyika kwa kuzingatia vigezo vya utaalamu bila kujali uzoefu, isipokuwa kama ajira husika itahitaji kuwa na uzoefu. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya suala la uzoefu huwekwa kwenye nafasi ambayo si madaraja ya kuingilia kazini, mfano nafasi za waandamizi, viongozi au kada ambazo uzoefu ndio sifa msingi kuingia, kama vile udereva ambao lazima mtumishi ajue kuendesha gari kwa kiwango vilivyowekwa kwa mujibu wa muundo wa utumishi wa kada hiyo.
Mheshimiwa Ngwasi.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, nini kauli ya serikali juu ya waajiri wa sekta binafsi ambao bado wanatumia kigezo hiki cha uzoefu kwenye kutangaza ajira? Lakini cha pili, je, serikali iko tayari kufufua ule utaratibu maalum uliokuwepo mwanzo na kutengenezea sera ambao unawatambua na kuwapa kipaumbele sana wahitimu ambao wanajitolea kwenye ofisi mbalimbali za umma kwa ajili ya kupata uzoefu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali imekuwa inafanya jitihada kubwa hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba wale waajiri wanazingatia vigezo ambavyo vinatakiwa katika ukuzaji au uenezaji au usimamizi wa soko la ajira, na mojawapo ikiwepo katika eneo la watu binafsi ambao tumekuwa mara kwa mara tunaelekeza kwamba lazima vigezo vya kuingia viangaliwe. Lakini pamoja na hilo, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwenye sekta binafsi pamoja na utaratibu ambao sisi tumeuzoea kwa kawaida kwenye soko la ajira, lakini ni kweli kwamba kwenye sekta binafsi kinachoangaliwa zaidi ni tija ili kuweza kusaidia mtu aweze kupata faida katika jambo lake. Lakini mawazo yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge tunachukua na tutaendelea kuyasimamia, Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jambo la pili, kwa wale wahitimu ambao wanaomba kazi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inawatambua na sasa tupo katika hatua za mwisho kama nilivyowahi kueleza mwanzo ya kukamilisha ule muundo mzima au taratibu nzima za kuhakikisha kwamba jinsi gani wao nao pia tunaingiza katika soko la ajira kwa kuzingatia vigezo, ikiwemo kigezo kimoja cha kuwajengea uwezo tukishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kwa maana lugha ya intern, lakini pia kujaribu kuweka vigezo vingine ambavyo vitawasaidia vijana waweze kuingia katika soko la ajira kirahisi. Nashukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mafuwe.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuelekeza taasisi kununua vyuma na vipuri?
Asante.